Kubwa tuliozaliwa katika umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amekaa mahala amejiinamia. Masahaba radhiallahu ta'ala anhum waliona ile hali ya Mtume si ya kawaida, wakamfata na kumuuliza, ya Rasulullah, limadha naraka hazina, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, vipi, mbona tunakuona umehuzunika? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawajibu akawaambia, ishtaqa qalbi ila ahbabi, moyo wangu leo una huzuni nyingi na fikra nyingi nikiwafikiria vipenzi vyangu mimi Muhammad. Maswahaba pale pale wakatazamana tena kwamba huyu bwana anawafikiria vipenzi vyake ni kina nani? Sio sisi, mbona tuko naye hapa, anawaza kina nani? Hawakumwacha, wakamrudia tena wakamuuliza, awalasna ahbabaka ya Rasulullah, kwani sisi si vipenzi vyako wewe mjumbe wa Mungu? Akawajibu akawaambia, antum ashabi, nyinyi ni sahaba zangu tu, rafiki zangu, tunafanya kazi ya da'wa pamoja. Walakin ahbabi, lakini vipenzi vyangu haswa mimi Muhammad, hum qaumun, ni wale watu ambao man yaatuna min ba'di, watakaokuja baada yangu mimi kuzikwa katika tumbo la ardhi, yu'minuna bi, watakuja kuniamini hao, walam yarauni, hali ya kuwa hawajawahi kuniona. Akasema haulai ahbabi, hao ndio vipenzi vyangu mimi Muhammad. Sumswalieni Mtume. Waislamu, kwa nini nimesoma hadithi hii? Lengo langu ni kuambie kitu ili na wewe ukazane, ujitahidi, Mungu akufungulie njia uende ukamzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume wakati uko hai alikuwa anakufikiria wewe na mimi kwa sababu mbili ama tatu. Ya kwanza kabisa, mimi na wewe tumemwamini Mtume, lakini hatujawahi kumuona wala kumuota katika ndoto ya usingizi. Kweli si kweli? Ndiyo. Bwana Mtume sallallahu mwenyewe anasema, man raani fil manami faqad raani haqqan, yoyote atakayeniota usingizini kweli kaniona huyo. Kwa nini? Fa inna shaitana la tamathalu bi, shetani hajimithilishi kwa mfano wangu. Lakini mimi na wewe hatujawahi, wewe wengine wetu hatujawahi kumuota Mtume hata usingizini. Lakini leo tuko Ijumaa, tumekuja kusali msikitini. Juzi tumetoka Ramadhani kufunga, tuliacha vyetu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Acha hiyo, kuna watu wanasimama usiku wanaacha vitanda vyao kwa ajili ya kumwabudu Allah. Kuna watu wanajizuia na kadha wa kadha. Kwa nini? Hawajawahi kumuona msemaji, hawajawahi kumuota hata ndotoni. Wamesoma tu, wamesikiliza tu masemo yake wakayaamini. Wewe ni kipenzi cha Mtume Muhammad. Kuna watu walimuona Mtume hawakumwamini, wamekufa makafiri. Uongo kweli? Mimi na wewe hatujamuona Mtume. Sasa usijidharau, emjichangamshe kwenye kheri. Juzi Ramadhani imeisha, watu wote tulikuwa tunang'aa sura zetu hapa, sura zilikuwa zinang'aa kwa nuru ya Mtume Muhammad. Unajua kwa nini sura zilikuwa zinang'aa? Mungu ametoa ofa kwenye Qur'ani, ametoa ofa kwenye Qur'ani. Mwezi wa Ramadhani watu wote huwa tunaacha madhambi, tena hata wale wazinzi wanawarudisha vimada wao nyumbani, si ndio hivyo eh? Wapiga ramli, waganga wa mashetani, vilinge vinafungwa, si ndio hivyo eh? Kila balaa huwa linasimama. Sasa Allah kasema kwenye Qur'ani, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima, Mkiyaacha madhambi makubwa tuliyoyakataza, Mungu anasema tunawapa ofa ya kufuta madhambi yenu madogo madogo yote, lakini wakati huo tunakuingizeni mahala patukufu. Ndio maana mwezi wa Ramadhani watu wote sura zao zinang'aa, zinaanza kuchafuka sasa hivi, wenye kurudia mabalaa yao zinang'aa sura zao. Kwa nini? Mungu anatuingiza maeneo mazuri, watu tumeacha madhambi madogo, Mungu ameyafuta. Sasa tunapata njia ya sisi kuingizwa mahala patakatifu. Ndugu zangu Waislamu, tumejaliwa kuacha madhambi, tumejifunza mwezi wa Ramadhani kuacha mpaka vya halali, tukajizuia kuvitumia kwa ajili ya kumtii la ilaha. Leo hii Ramadhani imekwisha, kuna watu wanarudi kwenye mabalaa yao. Inna lillahi. Ndugu yangu Muislamu, utakosa hii ofa ya wewe kuingizwa mahala patukufu. Mwenzenu niliwahi kuwaambia hapa, ukiwa na marafiki wazuri, tegemea kheri zitakuwa mbele yako. Nilikwambia siku moja hapa, nilizungumza hapa hapa, mimi mwenzenu Mungu amejalia nimepata marafiki wazuri, mmoja hapa Sheikh Uthman Michael, alhamdulillah. Lakini kuna mwamba mwingine yuko Singida, yeye anakwenda Maka kila mwaka, kila anapojisikia. Anaitwa Sheikh Suleiman ibn Umar ibn Hanje, yeye ndio naibu shekhe mkuu wa Singida. Nimekaa kwake miaka karibuni 5-6 nasoma. Mwamba huyu alinipa siri, ukitaka mambo yako yote yafunguke yawe mepesi, zingatia mambo manne tu. Na leo narudia, na nilisema hapa hapa, na leo narudia tena. Ukiendelea shauli yako, lakini mimi nakufikishia. La kwanza kabisa, acha madhambi, jizuie makubwa na madogo, jishike moyo wako. Jambo la mwanzo hilo. Jambo la pili, pupia kila aina ya kheri, fanya hata kama ndogo ipupie. Jambo la tatu, kithirisha sana kwenye ulimi wako kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndio tumeferi Waislamu kumswalia Mtume, tumepauka. Wallahi nakwambia, kinachonifanya mimi sasa hivi, na mimi sasa hivi ndio nimeanza ratiba, maana nimepanga kwenda haji. Nilikwambieni hapo kwamba naenda haji mwaka huu, lakini ikanijia tu yule mwamba wa Singida akasema, pana, kabla ya haji nenda umra kwanza. Nikamwambia sasa shehe, hilo fungu liko wapi? Nikamwambia si nishakwambia mswalie Mtume. Mwamba nikapambana usiku, sikwambii idadi, lakini nilipambana siku tatu. Sai Mgwao yule pale shahidi, niko ofisini kwake, jamaa mmoja kutoka Marekani ananipigia simu, Sheikh Jafari, habari za siku? Nikamwambia nzuri, nimeona video yako moja unasema unakwenda haji. Nikamwambia bwana, nimetia nia. Shekhe wangu, naomba nikutumie sadaka yangu na mimi ukaniombee dua kwa Mtume Muhammad. Jamaa akantilia dola 500, milioni na 200,000 na kasoro kidogo. Nikamwambia Saimu, umra hiyo naenda sasa, naenda. Jua halijazama. Kuna mgonjwa wangu mmoja nilimpaga dawa inaitwa mti mkuu. Hizi habari zimeenea sana kwenye mtandao. Mungu kamfanikishia jambo lake. Jua halijazama, yuko Norway, kantumia 850,000 kwa pesa ya Tanzania, yeye katuma kwa M-Pesa ya kawaida. Siku ya tatu shekhe, na hesabu na dola 2,300. Ile hesabu yangu ya benki ya kwendea hija sijaigusa hata kidogo. Mimi nikapanga safari, bado Ramadhani siku 4 kuisha, kesho yake naingia kwenye ndege, natua zangu Maka, nafanya umra, nikakaa siku 4 pale, siku 6 nikaenda kuzimaliza, siku zilizobaki nikaenda kumalizia Madina. Ndugu yangu Muislamu, jambo la tatu, kithirisha sana kumswalia Mtume Muhammad. Waislamu, sio mnanielewa? Haya, ukitaka uendelee kupauka hapa duniani, acha kumswalia Mtume. Kuna wenzetu walifundishwa wakaamini hivyo kwamba maulidi bida, okay, wakaelewa maulidi bida sawa, wao wakaelewa mara mbili, hata kumswalia Mtume labda ni bida. Kwa hivyo wamepauka kabisa, wameacha na kumswalia Mtume. Katika vitendo ambavyo mja akivifanya anapata daraja haraka sana, Ni as-salatu ala nabii. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi. Mwenyezi Mungu kaanza kumswalia mtume na malaika zake wanamswalia mtume, na wewe kakwambia msalie mtume, tena sala zilizotimia. Unafikiri Mungu alikuwa anataka thawabu? Mungu anamswalia mtume apate nini? Na yeye ndio mlipaji. Anakuonyesha wewe na mimi thamani na tija na nguvu na mafanikio yanayopatikana kwenye kumswalia sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yetu Haidar aliongea kwa Sheikh Uthman Michael, yule kijana muhadhiri mwenzetu mkipofu yule Haidar, hana macho, alitangaza kwenye kamera Sheikh Uthman Michael kwamba nilimswalia mtume si mara 6,000 si mara 7,000. Kesho yake nikasikia simu inaniambia, we Haidar, ushawahi kwenda Maka we? Ngambia baba, sijawahi kwenda. Haya, andaa mpango wa pasipoti haraka uende ukahiji. Haya, wewe unataka nikwambie nini? Nikufuate kwako brother? Haya, na mie vile vile nimemswalia mtume, nimetoka umra na kesho kutwa naenda haji. Nikwambie nini basi Muislamu? Kwanza acha madhambi. Hiyo ndio zingatia sana hiyo. Shida Waislamu wengi tunasali vizuri, tunafunga, lakini kwenye ndonga ladhi fa imma al-laili fa imma an-nahar, hapo ndio kuna shida. Si ndonga ladhi mnaijua? Hamuijui ndonga ladhi? Kauli ya mwamba mmoja marehemu anaitwa Magaizi Shabani Maranda, mwamba anamkumbuka. Ndonga ladhi zina. Ndio ukisikia ndonga ladhi fa imma al-laili fa imma an-nahar, watu wanapiga mchana na usiku. Hiyo ndio shida. Kuna Waislamu wengi hapa kuongopa, kusengenya, kuibaka, ela uangushe hapo, baba pochi lako hilo, anakutajia. Lakini kwenye ndonga ladhi la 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 la. Sasa Waislamu, hiyo ndio dhambi ambayo inatusumbua hiyo. Ukiweza sehemu hiyo, baba umechomoka, umetoka. Tuseme la ilaha illa Allah. Jitahidi hapo, sema inshallah. Wangapi wanasema kuanzia leo tunaacha ndonga ladhi, mkono juu? Kumbe mlikuwa wengi. Inshallah. Mwenyezi Mungu atusaidie. Semeni amin. Ndugu zangu Waislamu, tuseme la ilaha illa Allah. Kuna lazima useme ukweli, maanake mtu mwingine anajifanya mcha Mungu asiyokuwa nao. Mzee mmoja shekhe alitangaza msikitini, ambaye hajawahi kuzini mkono juu. Mzee mmoja kidole juu, msikiti mzima kanyosha yeye. Shekhe akamwambia, we mzee, kweli toka ujana wako kidole juu, aongei kitu, kidole juu. Shekhe akamwambia sema wallahi. Akasema wallahi wabillahi wabillahi mpaka mwisho. Mimi fulani, taja jina lako, akataja. Kama nimewahi kuzini, Mwenyezi Mungu futa, kama nimewahi kuzini hata mara moja, Mungu futa amali zangu zote niingize motoni. Jamaa akasema mimi fulani bin fulani, siku mbili tatu hizi, eti siku mbili tatu hizi, eti siku mbili tatu hizi inna lillahi. Akamwambia pumbavu, tulia we, siku mbili tatu hizi wapi? Kumbe ushapiga. Unajitia ucha Mungu sio kuwa nao msikitini hapa. Sasa hii dhambi ndugu zangu imetusumbua, lakini jitahidi, ukiweza hili umefanikiwa. Semeni insha Allah. Ndugu zangu, Maka kuzuri, Madina kuna nuru. Nikwambie ukweli, nimekaa Madina muda mrefu, mashallah, kuzuri zaidi. Lakini ukifika Raudha unaona ajabu kubwa. Ila nikwambie kitu, Alkaaba pale ukienda kwa ajili kweli una shida zako pale, dua zote huwa zinajibiwa. Ndugu yangu Muislamu, pambana, piga ua uende, sema insha Allah. Ila kubwa tia nia. Mimi Mungu anionyesha muujiza, nimemwombea dua mamangu. Mimi natoa dawa, mamangu miguu inamsumbua, atoki ndani.
Piga dawa, piga dawa, piga dawa, wapi? Juzi nikamwambia Mwenyezi Mungu, mzee yule katulea kwa shida toka udogo wetu, kateseka sana kutulea. Leo hii anazeeka na dhiki ya maradhi ya miguu. E Mwenyezi Mungu, mrehemu mama yangu, mrehemu mama yangu. Alkaaba hiyo. Juzi natua tu saa 6 usiku, saa 7 usiku nimempigia mama, salamu alaykum, nimerudi salama mwanao. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu. Mama kaongea maneno, nikamvipi hali yako? Asa baba, kama kuna dua umeniombea huko Mungu amekujibu. Nini? Jana nimeanza kutoka mwenyewe nje. Miguu haiumi tena, natoka nje na swali nimesimama. Nikalia machozi wallahi. Pale Alkaaba si sehemu ya kitoto. Ndio maana wahuni wahuni, kama mnaenda kule kwa ajili ya kuzuga watu, acheni, mtapata mabalaa bure. Na nyie matajiri kila siku mnapeleka watoto zenu, wapelekeni maskini na wao wakaombe, tupunguze umaskini katika nchi zetu. Kila siku watu wenye hela wanapelekana wao kwa wao tu, taasisi hizi za kwenda zenye fedha hizi zinapeleka wao kwa wao. Mwingine anarudia mpaka mara 10. Jamani, kuna watu kibao humu watakuombeni mpaka lini? Mnasikia raha kupiga hodi katika mageti yenu. Wapeni fursa watu wakahiji wakamwombe Mungu tuondoshewe umasikini. Da, subhanallah, semeni, semeni inshallah. La mwisho ndugu zangu, naomba nikuombeeni dua. Naomba nikuombeeni dua, semeni inshallah. Naomba nikuombeeni dua. Lakini kwanza naomba utie nia. Nia ya kwanza, muombe Mungu na wewe ufike Maka na Madina. Sawa sawa eh? Tia nia. Tia nia ni kuombeeni dua. Ukishatia nia niambie. Mwisho kwa kutia nia mswalie Mtume walau mara moja sallallahu alayhi wasallam. Tia nia. Tia nia. Nikimaliza hapa Sheikh Uthmani anasimama inshallah, anamalizia topiki yake ya mahaba. Tia nia. Mwisho mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na dua kubwa kwenye nia yako usiache kusema rabbana atina fid dunya hasana. Hiyo ndio funga kazi. Duniani Mungu akupe mazuri na akhera mazuri. Hapo Mungu kamaliza baada ya kutufundisha dua, hapo ndo kamaliza hapo. Shukran. Insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, kabla sijawaombea dua, Shekhe amenituma hapa, ujenzi unaendelea. Tutoe 500,000, kaomba 500,000. Mkitoa zaidi pia hatochukia. Msikiti huu tulivyojaa hivi, tukijikusuru tukatoa shilingi 10,000 10,000 tu, maana 500,000 watu 50, jambo limeisha. Ni kuombeni tafadhalini insha Allah kwa ajili yake Mwenyezi Mungu, na Mungu akujibie hicho ulichomuomba, itoe sadaka kafara. Naomba